Watu wengi waliojaa makanisani hawana imani na Mungu.
That they are not here. Let those who are
Hawana imani? Ndio maana hawaamini gesi ikipulizwa inaweza ikawaka moto.
that's not believe.
Wangapi wanaamini gesi ikipulizwa tu tunapika wiki 3?
Many believe if a case can be
Tuache wiki 2, tupike wiki 3. Sasa kama mwanadamu amepuliziwa tu mpaka leo anaishi.
within 3 weeks.
Hivi ni wangapi wanamwamini Mungu kwamba alituumba akatupulizia pumzi?
The man is breathed unto a day. How many believe that God created us and make it?
Pe Yesu makofi kama unaamini. Sasa kama mwanadamu ana uwezo wa kupuliziwa akaishi gesi, mtu akifa anahitaji pumzi ili aishi.
Now, man has an ability to be breathed. When a person dies, there's no they need breath to live.
Huwezi kuwa Mkristo kama uamini kuna kuishi baada ya kufa.
Not believe.
Mtu aniaminie mimi.
Whoever
Mtu alifanyaje? Anayemwamini apokufa ataishi.
believes in me, come.
Lazima tushinde mazingira yoyote anayosukuma adui kwetu ili tujitenge na imani.
Push.
Sema amen.
Say amen.
Matendo ya Mungu asilimia 99.9 ni ili sisi tumwamini Mungu.
God's act 99.9% is so as we can believe in.
Kwa hiyo lazima tukatae kitu chochote kisichotaka imani.
Now we must reject anything that has not on faith.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Imani ni chanzo ya ushirika kati ya mtu na Mungu.
Faith is the source of fellowship between man and God.